Hello guys, karibuni tena kwenye channel yangu. So kama wewe ni mgeni basi hakikisha una subscribe, like na kushare, au sio guys? Anyway, so leo nina makala fupi kuhusiana na makaburi ya Ujerumani, utamaduni wenzetu wa kuzika wanafanya nini na vitu kama hivyo. So tuende basi tukasikilize kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na wewe utajifunza kitu kimoja au viwili, au sio? Nilipofika Ujerumani, kila nilipopita makaburini nilikuwa nashangaa, naona mara kaburi limehama au kaburi limeondolewa. Yes guys, hiki kitu kilinishangaza sana na kikawa kinanichanganya. Maanake hii njia napita kila siku napokwenda supermarket. Kwa hiyo nikawa nashangaa, mbona hapa kama kulikuwa kumejaa makaburi alafu kesho hamna. Anyway guys, ikabidi nimuulize rafiki yangu ambaye ni Mjerumani kuhusu haya mambo ya makaburi ni vipi, mbona kama yanahama, mbona kama hayajai hapa, unaona vitu kama hivyo. So rafiki yangu alipata kuniambia kwa nini makaburi ya Ujerumani hayajai au utaratibu wao wa kuzika na kila kitu. So twende basi tukasikie mwanzo mpaka mwisho.
Okay, so kitu cha kwanza kabisa ukifika kwenye makaburi ya Ujerumani, kitu utakachokutana nacho ni sehemu kama hizi ambazo hapo unaweza ukachota maji kwa ajili ya kumwagilia maua kwenye makaburi ya wapendwa wao ambao wametangulia mbele za haki. Yes guys, so kama mnavyoweza kuona hapa mtu kuna majagi na kuna sehemu nyingine kama zile kule. Kila sehemu unaona kuna sehemu hizi za kuchota maji. So kama hivi unaweza ukafungulia bomba kama hivi ukachota maji, unaona? Alafu yes guys, alafu ukaenda ukamwagilia makaburi ya ndugu au mpendwa wako ambaye amelala mahali hapa. Yes guys, so twende basi tukaangalie vitu vingine vingi ambavyo ni vya kushangaza au ni vya tofauti kidogo na sisi makaburi yetu ya Afrika. Twende basi tukaangalie guys.
Pia mtu anapofariki tu, hatua ya kwanza ni kwenda kwenye ofisi maalum ya mazishi, ambapo mtu akifika watapanga sasa anataka mazishi ya aina gani, eh? Maana kuna mazishi aina mbili, kuna kuchoma mtu alafu kuzika majivu, au kuna kuzika mtu kama kuzika mtu. Lakini pia kwenye kuchoma unaweza ukachoma alafu pia ukazika, au mkachoma alafu wakaenda mwenye kuyamwaga baharini au kuyatupa au kuyazika popote wanapotaka wenyewe. Unaona? Yes. Na hii yote lazima wadiskasi mapema kwa sababu ya utofauti wa gharama, eh? Kwa sababu kikawaida hapo Ujerumani mazishi, kitendo cha kuzika, achana na msiba, achana msiba kuita watu kufanya ile kama ni shughuli ya msiba wenyewe, hapana, achana hiyo, kuzika tu peke yake, kwa sababu hawaziki wenyewe tu moja mmoja, ni ofisi maalum ndo zinazika, ndo watakuja watachimba na greda, watakuja watazika. So hizo shughuli zote za mazishi inaweza ikachukua mpaka euro 8,000 na kuendelea kwa 10,000, inategemea sasa na wenyewe mtakavyotaka. Na tunavyoongea euro 8,000 ni karibu milioni 16 za Kitanzania. Yes guys, ni bei sana, bei sana, si kwa wewe tu kusema he, lakini hata kwa Wajerumani wenyewe wanakuambia ni bei sana. Kwa hiyo ndio maana huwa lazima muamue kama mtazika, ina maana gharama zitakuwa zaidi, lakini kama mtachoma, gharama pale kwenye kuchoma zipo, isipokuwa baada ya kuchoma ina maana gharama zitakuwa sio nyingi, sababu eneo ambalo mtaamua mchukue sasa, kama mtaamua kuzika, ina maana eneo ni kubwa la ardhi, lakini kama mtazika tu majivu, eneo ni dogo. Kwa hivyo vyote vitaweza kuona hapo makaburini kama mnaona kwenye video inayopita. Yes, kwa hiyo hivi vyote Wajerumani huwa wana calculate.
Yes guys, so hapa Ujerumani kuna aina nyingi za makaburi. Kuna makaburi ya familia ambayo watu wote watazikwa hapo. Na kuna makaburi ya pair, yani mtu na mke, lakini pia kuna makaburi la mmoja mmoja. Lakini pia kuna makaburi ya watu ambao wao hawatotaka kuzikwa, ila watataka au familia zao wataamua kuwachoma na kuwazika. So twendeni basi tukaangalie hii aina ya kwanza ya kaburi ambayo wenyewe ni watu ambao wameamua wachomwe moto. Kwa hiyo makaburi yao ni madogo sana, na baadaye nitakuja kuelezea kwa nini wanaamua wachomwe moto au kwa nini familia inaamua labda kuchoma moto kaburi. So twende tukaangalie hayo makaburi ni madogo sana, twende basi tukaangalie. Kama mnavyoona hapa mbele yangu kuna makaburi ambayo ni madogo sana, tofauti na haya makaburi ya kawaida, na ni kwa sababu makaburi haya ni watu ambao waliamua kuchomwa, kwa hiyo wamezika labda majivu tu naweza nikasema. Kwa hiyo kuzika pia kaburi lazima lishughulikiwe, kama unavyoona huwezi ukaliacha tu hivyo, unaona. Kwa hiyo gharama zinaongezeka, lakini pia ili eneo la kaburi lenyewe pia unatakiwa ulipie kila mwezi, unatakiwa ulipie. Kwa hiyo watu wanaona bora walipie eneo dogo kama hili kuliko kulipia eneo kubwa wakati mtu ameshafariki after all, unaona. Kwa hiyo ndio maana unaweza kuona makaburi kama haya yote madogo madogo kama unavyoona. Ile Yes guys, kama unavyoweza kaona hapa makaburi haya ni madogo, ni kwa sababu wanajaribu kupunguza gharama za kulipia kila mwezi, lakini pia kuyahudumia, sababu kila mwezi lazima uwe unashughulikia wewe mwenyewe au unalipa serikali inashughulikia haya makaburi. So twende basi tukaangalia aina nyingine ya makaburi ambayo yako hapa Ujerumani. Na nyingine ni kaburi ya mtu mmoja mmoja ambayo kama unavyoweza kuona hapa nyuma yangu kuna makaburi ya mtu mmoja mmoja ambayo haya ndio na sisi tumeyazoea nyumbani kwetu Afrika ambayo tunatumia, so na wenyewe pia wanayo ya mmoja mmoja. Lakini haya pia hayakunishangaza kwa sababu na sisi pia ndio tunayo makaburi haya nyumbani kwetu Afrika. So twende basi tukaangalia makaburi kidogo ambayo yalinishangaza mimi hapa Ujerumani. So twendeni basi guys. Guys, so eneo hili hapa tunaloliona ni eneo la kaburi ya familia. Yaani hili kaburi kama unaliona ni kaburi la familia moja. Kitu ambacho ni tofauti na kwetu Tanzania. Kama ni familia nzima basi mnakuwa na eneo lenu kubwa ambalo mnazika mtu mmoja mmoja. Lakini huku eneo hili kama unavyoliona hapa wanalipia kila mwisho wa mwezi, bei yake ni kubwa kidogo naona. So kwa hiyo wameamua badala ya kuwa na kaburi moja moja, wao wanazika wote familia nzima hapa, au familia moja labda hapa, lakini ni ya familia, kaburi la familia. Kwa maana hiyo kivipi? Kwa maana hiyo kwamba mtu akifariki, kama ni babu alifariki miaka 50 iliyopita watamzika hapa. Kama bibi atafariki miaka 50 watamzika hapa. Kama mjukuu hapa, kama baba hapa, kama mtoto hapa. Yani hiki kitu ambacho kimenishangaza kidogo kuhusu makaburi ya Ujerumani, na ndio maana kwenye title yangu kama unavyoona kwamba makaburi hayajai. Hayajai kwa sababu kaburi moja kama hili au sehemu hii moja wanazika zaidi ya mtu mmoja, watu watatu wanne, unaona. Yes, kwa hiyo hiko ni kitu ambacho kimenishangaza kidogo kwa hapo Ujerumani. Lakini tukaangalie hili pia ni kaburi la familia, na makaburi yote ya familia utaona wameandika hapo familia fulani. Unaona kama hili hapa pia ni familia Locke. Unaona familia Joseph Locke. Yani wanamaanisha kwamba hili ni kaburi la familia Locke, na yes, kwa hiyo wote watakaopenda wenyewe kuzika kama ni wanne ni watano.
Lingine hili hapa kama unavyoona, hii sehemu yote ni makaburi ya familia. Kama unaona hapa kuna Ruhestätte der Familie Tegeshof. Yeah, hii ni sehemu ya kupumzika ya familia Hof. Kwa hiyo ndugu zao wote watakayofariki watakuja kupumzika hapa, na hii inakuwa rahisi kwenye gharama kulipia kaburi. Naona, lakini hapa pia ni familia Eman, na hawajaweka tarehe hizo kwa sababu ni kaburi la familia, labda waliozikwa ni zaidi ya watu wawili, watatu, wanne, kwa wanashindwa kuweka moja kwa moja tarehe hiyo ya vifo vyao. Yes guys, so haya ni mambo ya kustajabisha. Yes guys, so haya ni mambo ya kustaajabisha kwangu mimi, yamenishangaza kidogo kwa hapa Ujerumani kwamba makaburi yapo ya familia, kaburi moja unaweza watu wanne watano, kitu gani hiki jamani? Lakini nilipata mwanya wa kuongea na Wajerumani. Yote hii ni kutokana na gharama ambazo zinakuwa za juu sana, ndio maana wameamua kufanya hivi.
Nipo kwenye makaburi ya familia kama hapa mnavyoona, pia ni makaburi ya familia. Kama kaburi ile pale limezikwa watu watatu, na hiki si kitu cha kawaida sana kwetu sisi Tanzania. Kama mnavyojua, hili kaburi moja lakini wamezikwa watu watatu. Unaona kuna Henrik, kuna Elizabeth na France. Ni kitu ambacho kinashangaza kidogo kwa sisi ambao hatujazoea. Na hii kama nilivyosema ni njia kubwa. Mimi kila wakati napita hapa nikienda dukani nikawa nashangaa mbona makaburi yameondoka, mbona imekuwa hivi? So kaburi lingine ni kaburi la hapa unaoliona. Kaburi hili ni kaburi la mtu mke na mume au ni familia. Na wenyewe huku Ujerumani wanayo hiyo staili, kama mtu na mke wakifa basi huwa wanaamua kuweka kaburi moja kama unavyoweza kaona hapa. So twende tukaangalie tena makaburi mengine. Ni vitu kidogo vinashangaza kwa sisi ambao tumetokea Afrika, ambao vitu hivi hatujawahi kuviona. Tunajua makaburi ndio yanakuwa ya mke na mume, lakini inakuwa tofauti. Lakini huku wanaweka yote inakuwa kaburi moja, kitu ambacho ni tofauti kidogo. Yes guys, wengine hili hapa mbele yangu, hili nao ni kaburi la familia kama unavyoona, mke na mume. Huyu anaitwa Franz na Anna. Yes, hili ni kaburi la mke na mume. Lakini pia hili hapa pia mbele yangu kuna kama unavyoona hapa Siva ya hili pia ni kaburi la mke na mume kama unavyoona Joseph na Therese. Yes, so yeah guys.
So sababu kubwa kwa nini makaburi hayajai au yanapotea ni kwamba kwanza kabisa ni kwa sababu wanaweka makaburi familia. Ina maana mtu baada ya kumzika mtu sehemu ambayo haina mtu, anaenda kuzika kwenye kaburi lile lile ambalo tayari ni la familia, na wanalipia gharama ile ile moja kwa mwezi mmoja kwa kila mwezi. Lakini kwa nini makaburi yanapotea? Mimi nilikuwa naona yanapotea, kumbe hayapotei, wanayaondoa. Na kwa nini wanayaondoa? Wanaondoa kwa sababu aidha mtu mwenyewe ameshindwa kulipa, kuendelea kulipia kaburi, au ameamua tu kwamba Sasa hivi imetosha, nimelipia miaka 30, nimelipia miaka 40, nimelipia miaka 10, nimelipia miaka 5, siwezi tena kuendelea kulipia. Kwa hiyo mtu anaamua, serikali kwa sababu kila baada ya mwezi inatuma barua kwamba unataka kuendelea au unataka tuliondoe, uhitaji tena kulilipia. Kwa mtu anaamua mwenyewe sitaki kulipia, kwa hiyo kaburi linaondolewa. Kwa hiyo ndio sababu kubwa mimi nikawa naona makaburi yanapotea. Yaani unaona kabisa hili kaburi kesho ukuti, unakuta tu kuko empty. Kwa hiyo iko kitu ikanishangaza. Au unakuta hapa kaburi alafu baada ya siku mbili tatu liko empty, baada ya siku tatu nne tena unakuta limefukuliwa tena, yani wanataka kumzika mtu mwingine. So ilikuwa inanichanganya kweli kweli, kwa kitu nini kinaendelea hapa makaburini, au mimi sioni, au mimi nimechanganyikiwa. Kumbe huo ndio utaratibu wa Ujerumani kwamba wanapoona muda umefika, hawezi mtu kulihudumia tena, anaamua kuambia serikali, jamani, ya sasa makaburi, mimi nimeamua niliondoe kaburi la ndugu yangu. Kwa hiyo
So hayo ni maajabu ambayo mimi nimeyaona kwa hapo Ujerumani kuhusu makaburi, utamaduni wao wa makaburi na jinsi wanavyozika. So basi kwa leo mimi sina mengi, niishie hapo. Hayo ni mengi ambayo naamini wewe umejifunza kutokana na utamaduni wa wenzetu. So kama una lolote, una swali lolote, unaweza ukacomment hapo chini kama naelewa zaidi chochote naweza nikakujibu, lakini usisite basi kusubscribe. Na leo sina mengi, mimi niishie hapo mpaka next time. Bye bye.